Baba Mungu mtakatifu, mfalme Mungu wetu, sauti yako Mungu ni usalama wetu. Asante kwa ajili ya kanisa ambalo tumekuwepo tangu Jumatano mpaka sasa jioni ya leo. Baba asante, naomba utupe mkate pia wa jioni ili tupokee na kisha tuweze kusafiri katika jina la Yesu, amen. Kama muda utanitosha kinena muda mfupi, maana na kama Mungu atanipa maelezo mengi kwa neno hili, okay, vyovyote vile. Lakini leo ndio namalizia semina yangu. Jamani, furaha yangu mimi ni kutoka kwenu. Mungu anapowatoa muwe mnanishuhudia ili niwe namrudishia Mungu heshima, sababu jamii kubwa kama hii Mungu lazima awatoe. Lakini hiki kitu nasukumwa sana, nitaka nisikufundishe lakini nikufundishe tu kwa faida. Nitaka tuombe lakini naona kama nasukumwa kufundisha hiki kitu. Kuna baraka ambayo inaitwa baraka ya Sabato. Sifundishi Sabato kama ya Sabato. Kwenye mabano andika kupumzika. Unaweza kaandika baraka ya kupumzika kwenye mabano Sabato. Na kupumzika sio kiroho. Kupumzika tu, hiyo ni baraka. Biblia ni pana na mafundisho ni mengi, nategemea ufahamu. Kwa hiyo katika kitabu cha Mwanzo sura 2 mstari wa 3 tusome pale.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Ndio. Ndio.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Haleluya. Inaitwa baraka ya siku ya Sabato au baraka ya kupumzika. Nataka nikupe siri hii, hata kama utafanyia kazi sasa hivi, lakini kuna wakati utahitaji kufanyia kazi kwa ajili ya faida kubwa. Nesi yuko hapa, Nesi Makaduma. Wakati mtu ambaye anasumbuka na baraka ya ujauzito, kama kuna viashiria kwamba anaweza kapoteza ule ujauzito, mnafanyaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Fafanua kidogo kwa kipengele yako. Kuna ile complete bed rest na kuna nyingine ya kawaida.
Ehe.
Hebu ipige kidogo dakika moja.
Kwa mfano mama mjamzito anakuja kwako, ana viashiria vya ujauzito kutaka kutoka. Jambo la kwanza inategemeana mimba hiyo ikoje. Kwa sababu kuna njia ya kwanza, mama huyo unampumzisha. Halafu unamuuliza, una ndugu ambaye anaweza kukuhudumia? Kwa sababu mama huyu kama ni miezi 9 atalala kitandani. Hawezi kwenda chooni, hawezi kwenda kufua, hafanyi kitu gani? Kwa hiyo kama ni haja zozote zile, unamtafutia chombo. Anateremka tu kitandani, anajisaidia, anapanda kitandani. Wewe msaidizi ndio utakayefanya hivyo vyote. Halafu kuna mimba zingine ambazo inawezekana ye mwenyewe hakujua. Amepata mimba ya kwanza imetoka, amepata mimba ya pili imetoka, amepata mimba ya tatu inatoka. Sasa anapogundua kwamba kumbe alikuwa anapata ujauzito, halafu anakuja kwako. Hapo sasa tunakuja tunamshona kule ndani, lakini dawa kubwa ni kulala. Baba, nimemaliza.
Asante. Wanachotafuta hapa katika process zote hizo, lengo wanalenga huyu apate baraka. Yaani yote hayo madaktari wanafanya, nitaka kufanua yule mama, lengo apate baraka. Hawampi dawa, kikubwa afanye nini? Apumzike. Iko siri kubwa ya kupumzika. Na Mungu ananisukuma kusema vitu hivi. Na hata mashauri mara nyingi ya madaktari, mtu ambaye anakuwa anasumbuka wakati mwingine kichwa mfululizo na vyote, wanamwambia uwe na muda mwingi wa kufanya nini? Wa kupumzika. Anakuwa na severe pain ya kichwa, headache. Hakuna, iwe ni Brufen, iwe ni sijui Panadol, iwe ni sijui zozote zile anti pain, dawa za maumivu hazifanyi kazi. Wanachomshauri awe na muda mwingi wa kupumzika. Kwa hiyo kupumzika kunaleta afya. Sema afya. Haleluya.
Na mtu yeyote ambaye atahitaji kuishi miaka mingi lazima hili ninalosema alichukue. Maandiko yanasema Mungu alifanya kazi siku sita, ya saba akapumzika, akastarehe. Yale maneno hayana kiroho kabisa, ni rest kabisa, kama rest ya rest, mtu amekunja miguu hapo kwenye kiti, amepumzika, amerelax. Mungu akapumzika. Haleluya, haleluya. Anasema Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba. Tatu pale Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yote aliyoiumba na kuifanya. Na Mungu sio kwamba anachoka. Mungu ni roho, hachoki. Sio kwamba alifanya siku sita alafu ya saba alichoka. Biblia inasema alichoka. Alikamilisha kazi, alafu akapumzika, akastarehe. Alafu kwa kufanya hivyo, anapompa kazi mwanadamu, anasema utaitunza siku ya saba, itakuwa siku ya kupumzika kwako. Nanielewa? Utaitunza siku ya saba, itakuwa siku ya kupumzika kwako. Tungefikiri Mungu amepumzika yeye tu, lakini kumbe alikuwa anafanya demonstration. Alikuwa anafanya kitu ambacho alikuwa anataka wengine wakifanya, wale ambao amewaumba kwa mfano na sura yake. Kwa hiyo Mungu hakupumzika, roho haipumzikagi, lakini alifanya vile ili awape pumziko watu watakaomwamini, na aliwapumzisha kwenye kazi. Sasa Israeli ni taifa la mfano mpaka kesho. Hakuna watu waliobarikiwa duniani, matajiri wakubwa duniani ni Wayahudi, wa Israeli. Mpaka kesho. Wana ahadi za Ibrahimu. Watu wabunifu wakubwa wa vitu vikubwa, watengeneza ndege wakubwa na hata vifaa vya vita ni Wayahudi. Kwa sababu Mungu amewapa kitu cha ziada. Lakini siku ya saba lazima wapumzike wote. Siku ya saba lazima wapumzike wote. Hata kama kulikuwa na kazi zinaendelea, lazima atapumzika. Iko siri, unapopumzika una renew akili yako. Akili yako inahitaji mapumziko. Mimi sitahubiri sabato ya wasabato. Nazungumzia logic. Wazo kubwa la Mungu ilikuwa na sababu. Mwanadamu hatakiwi kufanya kazi siku zote bila kupumzika. Mwisho mipango yake inakuwa haiendi. Akili ni kama mashine. Leo nitaongea kama kitaalamu kidogo. Mashine ya kukoboa au kusaga, unapoiwasha huwezi kuiwasha mfululizo wiki nzima. Inawezekana kweli? Na wauliza mwe mnajibu nafundisha. Unapowasha mashine inaweza kaunguruma wiki nzima bila kuizima? Lazima kuna wakati kiunguruma, hata kama ni kiwanda kikaunguruma masaa 24, unakuta hata kama ni dakika 15 tu, bado unasikia tena. Hata simu unayotumia hii handset hii, ukitaka simu yako iwe na uwezo mkubwa, hii usiiweke oni siku zote, inapoteza uwezo. Hii simu hii, kama hujajua hivi, lazima uwe na muda hata lisali moja ku off, kuizima kabisa, hata nusu saa, hata dakika 20, alafu unakuja kuiwasha. Unapoiwasha inakuwa na uwezo mpya. Kwa kila mashine, kila kitu kimewekewa mfumo wa kupumzishwa. Iwe ni mashine, iwe ni chochote, lazima kupumzisha. Sasa hii ni baraka mtu anayetaka kutoka, kwa sababu nazungumzia kuna uwezekano kutoka tena. Ili ufanye mambo makubwa lazima uwe na muda wa kupumzika. Ujitengee muda wa kupumzika. Na ndio siri kubwa ya wazungu mnaowaona. Mnafikiri wazungu hawana kazi? No, wanaelewa hii ni elimu kubwa. Lakini kwa watu wa Mungu kama Wayahudi, wao wanaangalia Biblia, na mwanzilishi wa mapumziko ni Mungu. Sasa fikiria serikali Imemwajiri mtu ambaye inamlipa, alafu inafika mahali inampa mtu mwezi wa 6, mwalimu huyu mwezi mzima akapumzike. Chukua logic. Na mwezi wa 12 hata kama alipumzika wa 6, hata kama atampa wiki 3, lakini kuna likizo. Wanamaanisha huu ni wakati ameongea sana, amefanya sana, aende hata kama atakuwa huko basi awe tu yupo na mambo ya kawaida, anapumzisha. Tunasema kuliniu akili, kuifanya kuwa mpya. Akili huwa inachakaa. Ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine ni kijana lakini amezeka, anaitumikisha akili. Yani kwa sababu mwili ni gamba, unakuta yani uwezo anaotumia mle ndani mpaka usoni amebadilika, ameanza kuwa na makunyanzi wakati na miaka 35. Manake saa zote ni kutembea mpaka ndani anakuwa amechakaa. Na nikwambia maisha haya huwezi kuyamaliza, utafanya sehemu yako. Hata kama unapanga vitu lazima utafanya sehemu yako. Lakini mapumziko yatakuongezea miaka. Watu wengi ambao ni dhaifu leo hii, wana magonjwa mbalimbali, wameishi kwenye mawazo mazito muda mrefu na kazi nyingi na kutafakari kwingi, hawana pumziko. Kwa hiyo huku mbele walishachoka. Unapoanza kufika miaka 65 na kuendelea kule mbele, ule uwezo wako kama ukuwa na nafasi ya kupumzisha akili yako, unaanza kusahau vitu. Yaani unaanza kusahau vitu, mara uliweka hapa simu unatafuta kumbe iko hapa. Hizo ni dalili za kuchoka akili. Unatafuta pesa kumbe umeshika mkononi, unawaulizia watu kule, unakuja kufumbua, unasema umeshika nini? Ah, ninazo hapa hapa. Maana yake akili imeanza kuchanganyikiwa, kimeanza kuja kichaa. Kwa hiyo mifumo yote iwe ni ya serikali lazima kuna mapumziko. Hata kama ni polisi wanapumzika kila mahali, kwa sababu ndiyo kawaida ya asili ya mwanadamu. Sasa mtu ambaye mara nyingi anapata madhara makubwa ni mjasiriamali aliyejiajiri. Yule ambaye yuko kwenye system ya serikali kuna muda watamcontrol, lazima akapumzike. Lakini huyu aliyejiajiri, na jamii kubwa nyinyi hapa mmejiajiri, ndio maana alileta jambo hili. Unaweza ukaishi wewe usiku na mchana bila kupumzika, lakini mbele kule kuna kitu kitakupata. Kuna magonjwa yataibuka. Kuna magonjwa yanaibuka kwa sababu umekosa kupumzika. Juzi hapa nilikuwa nimeenda hospitalini. Nienda hospitali moja kufanya check up. Baada ya kuona naumwa. Naumwa kichwa, mwili wote naumwa, vichomi, ganzi, mwili mzima. Nikasema hapana, haiwezekani. Naumwaje namna hii mchungaji? Kwa nini? Naumwa mwili mzima. Kichwa kinauma, na kunywa maji hapana. Naumwa sana tu. Nikaenda kwenye check up. Nikafanya check up ya karibu vipimo vyote vinavyotakiwa kubaini ile hali. Vyote viko normal. Wakaniuliza tu kazi yako ni kazi gani? Ni wiki iliyopita. Wiki iliyopita hiyo. Nikasema mimi ni mchungaji. Ah, unafanyaje? Na wakati huo nilikuwa nimefunga siku 3. Namaliza nikaingia masaa 36. Namaliza 24. Yaani naunganisha 12. Yaani ni mfululizo. Mwili unaanza kugoma kwamba hapa tumekufa lakini tunatembea. Wakasema haumwi kabisa. Nilipowapa mfumo wangu wakasema hivi, mfumo wako ni mgumu kwa sababu kwanza masaa nayolala ni masaa nimelala sana sana sana, ni masaa 4 katika masaa 24. Maana yake masaa 20 nakuwa macho. Nalala saa 10, 11 au saa 12. Naamka saa 4 ya asubuhi. Manake muda wote huu naweza kutoka kama kwenye ibada hapa, sio mara moja. Natoka hapa mpaka saa 6 napitiliza, nikifika saa 6 naingia tena chumba cha maombi. Nasoma, naanza kuomba mpaka saa 11. Sasa ni mfumo. Sasa nikaanza kuona mwili una collapse. Haya maarifa nayafahamu, lakini naona kama kuna vitu haviendi. Haya nayo kufahamu nayafahamu. Raha ya Sabato, pumzika ni baraka.
Lakini naona kama kuna vitu haviendi. Nilipoenda akasema hivi, ukiendelea kufanya hivi uta collapse. Kucollapse manake kuna magonjwa yataibuka ambayo hayana treatment, huwezi ukajitibu. Nakupa madhara sasa. Nikarudi nikiwa nafikiria sasa nifanyeje. Basi nimepumzika tu hata siku mbili ambazo ni masaa 6 7. Nikaanza kusikia relief. Sijafunguka sana, kichwa bado ni kizito, lakini angalau sio yule. Siumwi, lakini ni kwa sababu nimejichochea zaidi kufanya vitu bila kupumzika. Sasa hiyo inaleta magonjwa, hata shinikizo la damu, pressure. Kwa sababu mfumo wa mwili, damu inahitaji unapolala masaa mengi, circulation, ule mzunguko wa damu unakuwa slow. Tunapokuwa mchana kama hivi tangu asubuhi, damu ni hivi. Kwa hiyo moyo pap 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 pap. Hivi tangu nahubiri asubuhi, fikiria nimeanza hapa kuanzia labda kipindi cha redio mpaka saizi nahubiri, manake moyo ni pap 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 pap. Sasa inatakiwa ifike mahali nilale kabisa, nitulie kabisa. Lakini nakuta bado nawaza, hapana. Nimesikia fulani naumwa, naingia kwenye maombi, na usingizi ni mwingi, kwa kichwa kinashindwa, na secretion, mwili unataka kurelax, mashine unataka, maana mwili ni mashine, unataka kujipozesha, lakini bado nasonga mbele. Sasa ukiendelea zaidi, afadhali sasa hivi na nguvu, nikianza kufika miaka 65 huko tayari naanza kuzua magonjwa ambayo hayatibiki. Wakati Mungu alitaka nipeleke maono mpaka miaka 80,